Niliona ni vema nilieleze kwa sababu ni kauli nilitoa mwenyewe na ni lazima kauli hiyo kutokana na mazingira yaliyopo basi tuitolee kauli rasmi ya chama. Jambo la pili, waheshimiwa waandishi wa habari na viongozi wenzangu, tumesikia kauli za viongozi mbalimbali kuhusiana na janga hili la corona. Na jana kipekee Mheshimiwa Rais ametoa kauli akiwa kanisani akizungumzia janga hili la corona. Pamoja na hatua mbalimbali ambazo tunatambua kwamba serikali inajaribu kuchukua, lakini kauli ya Mheshimiwa Rais jana kwamba watu wanatishwa tishwa sana kuhusiana na swala la corona ni kauli ambayo kwa kweli ina masikitiko makubwa, tunaipokea kwa masikitiko makubwa. Watu hawatishwi, na sidhani kama ni sahihi rais kusema watu wanatishwa na hili janga la corona. Janga la corona ni real. Idadi ya vifo kwa nchi ya Italy sasa imefikia watu kati ya 800 na 1000 kwa siku. Na hawa watu wanazikwa, sio kutishana. Ukiangalia dunia nzima, maambukizi yako Marekani, miji imefungwa, serikali zimesimamisha shughuli mbalimbali, mashule yamefungwa, vyuo vimefungwa, mahospitali yamefurika, na linasambaa nchi zote za Afrika. Sasa hivi tayari kuna corona. WHO wametoa taarifa jana, wanasema kwamba takwimu zinazotolewa na nchi za Kiafrika inaonekana zina mushkeli, na kwamba Waafrika wasijidanganye kwamba ugonjwa hauwahusu. Huu ugonjwa unatuhusu sana kama ambavyo unahusu mataifa mengine yote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuchukua tahadhari zote. Na jambo moja ambalo ningependa nisisitize kwenu ndugu waandishi wa habari ni kwamba ugonjwa wenyewe wa corona mara nyingi sio huo unaomuua mgonjwa. Watu wengi wanaopata na virusi wanaoathirika kufika katika hatua ya kupoteza maisha ni wale ambao immune system zao zimeshuka ama wana magonjwa mengine ambayo wamekuwa wanaishi nayo kwa muda mrefu. Kwa mfano, anaweza kuwa wagonjwa wa kansa, wagonjwa wa kisukari ama magonjwa mbalimbali ambayo yanawanyemelea watu wengi, na hasa watu wenye umri mkubwa, lakini hata vijana vile vile nao kuna kesi za wao kuathirika. Kwa hiyo tukianza kuangalia tathmini ya watu wetu kiafya, ni kwamba ni watu wachache sana ambao wana immune system ya kuweza kupambana kikamilifu na mashambulizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo sisi kama nchi ni lazima tuchukue tahadhari kwa kujifunza kwa maisha, kwa mataifa mengine ambayo yanapitia stages mbalimbali za kupambana na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo niseme kwamba hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais ni kauli ya bahati mbaya sana. Mimi napenda actually serikali iongeze awareness campaign ya corona. Hatutegemei kuona television ya taifa kama TBC inafanya tu mambo ya kuwapamba viongozi wa serikali na tumefanya nini, tumefanya nini. Itoe elimu ya kutosha vyombo vya habari vyote vya binafsi na vyombo vya serikali.